Mtazamaji wa Malivika TV, matumaini yangu uko salama. Karibu kwa mara tena katika kipindi chako Wanawake katika Kanda Letu, ambako leo tunaitembelea soko ya Kituku iliyoko mjini Goma ili kwamba kujua wamama wanajiandaa namna gani kwa kuwarudisha watoto tena shuleni mwaka huu ambao unakaribia. Mtangazaji wako ikiwa ni mimi Ruth Alonga.
Zimesalia siku chache tu kwa wanafunzi kurejea madarasani kwa mwaka wa shule wa 2023-2024. Lakini wazazi wengi tuliokutana nao wanasema wanapata shida kuwaandaa watoto wao vizuri.
Jambo mama, tuambie jina lako nani?
Jambo sana mama. Jina yangu mimi njo Marie Claire.
Uko na watoto wangapi?
Watoto kenda.
Tuelezee basi ni namna gani uko na watayarisha watoto wako kurudia shuleni.
Mbo gisi niko natayarisha batoto yangu, hakuna pato, ninajiuliza nifanye nini na bwana hana kazi. Sha ndabatuma ku masomo je juu ya kubatayarisha, hakuna makuta ya kubasomesha, hakuna uniforme, hakuna makae na chakula hakuna.
Na kwa hiyo watoto kwa watoto wote ndio watarudia shuleni ama kuna wengine ambao watakaa nyumbani? Tuelezee
Watabaki kunyumba, wamoja watarudi me wamoja wamoja gisi ya kuwalipia, ninaona ile pato ya kuwamalizia ile kenda, sina ya cha kuwalipia.
kama watoto wangapi hivi ndio watarudia shuleni mwaka huu?
Watoto mbili tu.
Watoto wawili tu. Sasa unaweza kuwa na ombi labda kwa wakuu viongozi ambao wako na kufuata saa hizi, unaweza kuambia waboreshe nini ili kwamba upate pato nzuri ambayo itakurahisisha kuwarudisha watoto wako wote shuleni.
Wanipatie pesa ya kuenda shuleni kutafuta maisha, kuchuruza vya vile.
Wewe ni mchuruzi, unachuruza nini katika soko hii?
Ndiyo, mie nachuruza ndazi na njoi.
Kipindi ni Wanawake katika Kanda Letu. Katika kipindi hiki tunawapa kipaumbele wanawake. Sasa wewe kama mama unaweza kuwa na ujumbe gani kwa wanawake wengine ambao wako na kufuata kusa kama zana hizi? Kwa wanawake katika wakati hii ya kutayarisha watoto kurudia shuleni, unaweza kuwa na ujumbe gani kwa wamama?
Ndiyo, tunaweza ongea nao wakati tunaongea pamoja, ninaweza waambia kisi tunaweza ongea ndani ya maisha, kisi ya kujiunga, kisi ya kutafutia watoto pesa na kisi ya kusomesha watoto. Makuta sasa njo inatukosea sana na ile to. Wakati mama anapata ile 10 dolari anakosa kisi atahemea, nakutana to inapanda sana, nakosa kisi ataenda langula vitu musoko juu ya to inapanda sana.
Mtazamaji, tunazidi kwa kutana akina mama watuelezee namna gani wanajiandaa au namna gani wanaandaa watoto kwa mwaka huu mpya ambao unakaribia. Na tumekutana mama hapa, ungejitambulisha?
Kwa majina ni Chanceline. Si hatuna makazi, tunataka wawili.
Joseline, una watoto wangapi? Na wale watoto unawatayarisha namna gani au hali ya maisha iko namna gani wakati huu wa kujiandaa kwa mwaka mpya ambao unakaribia?
Hali ya maisha inaendelea kuwa ngufu, hatuna uchuruzi, hatujui kama watoto watasoma hai na chakula hatuko napata, maana tuko nakula tu kwa shida.
Nimekukutana ndani ya soko hii ya Kituku, tueleze shughuli zako ni nini, unafanya kazi gani, unauza nini ndani ya soko hii?
Ndani ya hii soko mimi nauzisha orange, bitika, mavoka, mafruitu. Me hatuna kapitale, tushahomba. Tunaambia tu viongozi wetu wa serikali washibamishe tu kupia normale to ishuke kabisa, ikapenda ifika hata mu 20,000, ishuke ku 20,000 juu tukwe najipata na shi.
Kipindi ni Wanawake katika Kanda Letu, yani kipindi ambayo inawapa wanawake kipaumbele, inawapa nafasi ya kuzungumza. Sasa wewe kama mama unaweza kuwa na ujumbe gani kwa akina mama wengine ambao watakutazama kwa saa kama na hizi?
Wakina mama mimi nawaunga tu mkono, wakuwe na courage, watafute maisha, haiko tu mwanaume ndio anatafutaka. Tuko wanamke, mimi tuko ajikaza kutafuta share, hatuna babwana kwanza, tuko na lea watoto wetu. Tunajikaza kabisa, hatuna vya kufanya.
Kwa upande wao, wauzaji wa vifaa vya shule wanalaani mzozo wa kifedha wa nyakati hizi.
Mie njo Claudine na Binti. Make sie hali ya kuuzisha hapa, make bakilia bako atwala moya moya, lakini bei iko chini sana, na japo hiyo to ishapanda. Sie tuko langula mto ya yulu mesa, sie tunaambia client nenda tupatia complet 5000, unakosa kama utafanya hai. Miaka ilizo yenye ilipita hali ilikuwa ya mzuri juu tulikuwa na langula muto ilikuwa chini na she tunauzisha tunaenda kutana tu tunajiretrouver, lakini leo hakuna kufatana na to.
Mtazamaji wa MTV, tumefikia mwisho wa kipindi hiki Wanawake katika Kanda Letu. Mtangazaji wako ikiwa ni mimi Ruth Alonga. Kwa heri, naendelea kuzifuatilia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii tukikuandalia mambo mengi mazuri.